Karibu kwa wakati mwingine tena katika Viwanjani ya Azam TV, mahala ambapo tunakutana kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo, lakini pia uchambuzi juu ya yale ambayo tumekuwa tumeyakusanya kwa siku hiyo, na huwa ni mengi katika michezo mchanganyiko kwa maana ya soka, lakini pia michezo mingine kama riadha, tennis pamoja na basketball na michezo mingine tofauti. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa nakualika hapa katika Viwanjani kwa siku hii ya leo kwa ajili ya kuhabarisha yale ambayo tunayo, na miongoni mwa ambayo utakwenda kuyasikia ni pamoja na maendeleo ya timu ya vijana ya taifa ya wanawake ambayo inajiandaa na mchezo dhidi ya Uganda katika harakati za kufuzu kombe la dunia kule nchini India, na wanakwenda kucheza mchezo wao huo Jumapili dhidi ya timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 nchini Uganda. Lakini pia utakwenda kuangalia michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa weekend hii ama mwishoni mwa juma hili, bila kusahau tutakwenda kuangalia kile ambacho kimejiri katika tennis, ikiwemo kuondoka ama kustaafu kwa mchezaji ambaye ametwaa Grand Slams 5 kwa upande wa wanawake. Huyu ni Maria Sharapova ambaye rasmi ameachana na mchezo huo juma hili. Katika NBA pia yapo yale ambayo yamejiri, ikiwemo michezo minne ambayo imepigwa alfajiri ya kuamkia leo. Karibu sana wenzangu studio ni Rashid Saif, Ali Kamwe na Jesse Mukami. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Katika wote Ali peke yake ndio hajaitikia.
Eh? Sasa mimi nishakaribia Sheikh.
Yaani jinsi nilivyosema karibuni, Rashid ameitikia, Jesse ameitikia. Wewe peke yako hujaitikia.
Basi mimi ulinikaribisha mwanzo, hatujawasha kamera, kwa hiyo
Ali, karibu sana studio.
huyo. Shukrani sana bwana.
Karibu sana Ali.
Shukrani sana.
Uko vizuri lakini?
Niko vizuri.
Hamna jambo ambalo limekukwaza hivi karibuni?
Eh?
Hakuna jambo ambalo limekukwaza hivi karibuni?
Hapana, hapana. Mambo yote yako kheri na yapo kwenye mstari, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Aha. Safi. Rashid?
Nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa kabisa.
Kabisa kabisa.
Jesse?
Mimi namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Mambo bie.
Mko tayari nyote kwa ajili ya El Clasico tarehe 1 mwezi wa 3?
Na?
Jesse anatusaidia. Uko tayari?
Niko tayari kama mshabiki. Kama mpenzi wa mpira nipo tayari. Kama mpenzi wa mpira nipo tayari.
Ali, uko tayari kwa ajili ya dabi ya Kariakoo?
Always kila dabi ya Kariakoo. Najua nazungumzia ile Clasico Sheikh. Umetoa Clasico.
El Clasico umesema akusaidie Jesse, amekusaidia. Mimi nakuuliza kitu kingine.
Umerudisha hapo dunia ya tatu kule El Clasico kumesha dabi ya Kariakoo sasa.
Yaani nimeuliza watu kuhusiana na El Clasico, wewe ukasema Jesse atakusaidia. Jesse amesema kwamba yeye yuko tayari. Sasa mimi nimerudi kwako wewe kwa kitu ambacho unajua huwezi kuomba msaada. Nikakuuliza uko tayari kwa ajili ya dabi?
Nipo tayari inshallah.
Kwa ajili ya dabi.
Inshallah nipo tayari.
Aha. Sawa sawa. Uko tayari kwa ajili ya mechi ya Yanga na Alliance? Ala.
Sasa kwa nini hujamuuliza ipo tayari kwa mechi ya kina dada hiyo?
Tulia kwanza. Mbona una nani unawaka?
Yaani kwa nini umemtaja Yanga peke yake hapo?
Huyu nimemuuliza kuhusiana na dabi, yule nimemuuliza kuhusiana El Clasico, huyu nimemuuliza kuhusiana Yanga na Alliance ambao ndio mechi inayofuata kesho hapa Jumamosi.
Na kesho hata Azam pia anacheza.
Sasa mimi kwa nini unanichagulia?
Nipo tayari.
Nataka uishi maisha yako na yangu pia uishi wewe. Hiyo hatari sana. Mtazamaji wa Viwanjani ya Azam TV, tuanze moja kwa moja kwa kuangalia taarifa ya timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 ambapo kuelekea mchezo wake huo dhidi ya timu ya taifa ya Uganda hapo Jumapili majira ya saa 9 kamili alasiri, na Fatma Abdallah Chikawe yeye ni miongoni mwa mabalozi wa timu za taifa za wanawake hapa nchini, na leo hii wamezungumza na waandishi wa habari kuhusu maendeleo ya timu hiyo, lakini pia maandalizi ya timu hiyo kuelekea mchezo wake huo dhidi ya timu ya taifa ya Uganda katika uwanja wa Taifa Jumapili hii.
Wakati unaitazama mechi na Uganda kama timu ngumu ama unasema Uganda ni timu nzuri, vipi kuhusiana na timu yetu ya wanawake? Tunashukuru Mungu tuna timu ambayo karibia wachezaji wake wote wamepata exposure na experience za kutosha. Mfano mzuri, Irene Kisisa ambaye nahodha ametoka kuzungumza, ni miongoni mwa wachezaji wenye umri mdogo ila wamepata nafasi ya kucheza mechi nyingi za kimataifa. Hatukuzoea hivyo, huko tulikotoka kwenye soka la wanawake ni tofauti na sasa.
Wamepata nafasi ya kucheza mechi nyingi, lakini na wamecheza mechi na wapinzani kutoka kanda tofauti za soka, kusini mwa Afrika, lakini pia hata kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo cha kwanza ambacho sisi tunatakiwa kufanya kama Watanzania, kujivunia uzuri wa timu yetu, lakini pia kufahamu kile ambacho timu yetu kimekuwa kikifanya katika baadhi ya mechi mbalimbali. Tuna timu ambayo inaweza kupata ni ushindi ugenini, lakini pia hata nyumbani. Uganda tumecheza nao mechi ya under 20 tunakumbuka, pia timu ilipata ushindi japo katika mazingira magumu, lakini pia ni ugenini. Safari hii tunakutana na kwenye mechi ya under 17. Karibia wachezaji wote wanafahamiana kwa sababu kitazama hata mabenchi ya ufundi yote ni yale yale. Wakati unaitazama mechi na Uganda kama timu ngumu ama unasema
Okay. Sawa, huyo ni Fatma Abdallah Shikawe, balozi ama miongoni mwa mabalozi wa timu za taifa za wanawake hapa nchini, na hapo alikuwa maalum kabisa kwa ajili ya kuizungumzia hiyo timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17. Na mara ya mwisho kukutana na timu ya taifa ya Uganda katika michuano hii ya wanawake ilikuwa ni CECAFA chini ya umri wa miaka 17 pale nchini Uganda, ambapo sare ya bao 1-1 ndio ilipatikana, lakini Uganda kama wenyeji walifanikiwa kuwa mabingwa wa michuano hiyo wakiwazidi alama timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 ya Tanzania. Ali, kwa hivi karibuni tumekuwa na mafanikio makubwa sana na tumekuwa watu wa kujivunia mno mafanikio ambayo yanatokana na timu za taifa za wanawake hapa nchini. Kwa jinsi ambavyo umekuwa ukiwafuatilia vijana hawa chini ya umri wa miaka 17 ambao wamekuwa wakifanya mazoezi takriban kwa siku ya tatu leo hii katika uwanja wa Uhuru pale kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu dhidi ya Uganda. Kuna matumaini kiasi gani ya kufanya vizuri na hatimaye kupata tiketi ya kucheza kombe la dunia kule nchini India?
Matumaini ni makubwa, matumaini ni makubwa sana, na hata ukiwatazama pia federation kwa maana ya TFF unaona userious ambao umeweka kwenye hii timu kuanzia kwenye camp yao ambao wamekuwa nayo, wamewatafutia michuano ile ya kucheza kirafiki hapa, imeonyesha namna ambavyo TFF wako makini sana hii timu na kuna dhamira ya dhati ya kuhakikisha tunacheza World Cup ya wanawake kwa chini ya miaka 17. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha tuna utayari, na kwa hao wachezaji ukiwafuatilia hata katika mchezo waliocheza wa kwanza wanaonyesha wako tayari. Na Mwalimu Bakari Shime amefanya kazi kubwa sana. Kuna talent kwenye hichi kikosi, lakini pia kuna muunganiko wa timu ambao unacheza, unaenjoy ukiwa jukwaani. Kwa hiyo kwa upande wa federation wamefanya kazi yao, technical bench Bakari Shime amefanya kazi yake kwa kiwango kikubwa. Kilichobakia sasa ni sisi Watanzania ambao tupo nje ya masuala ya federation na technical bench kwenda kuwaunga mkono, kutoa support yetu kwa maana ya kushangilia, kwa sababu mwisho wa siku hawa wadogo zetu tunaweza kusema wanahitaji hamasa hiyo ya kuona watu wengi wanafika uwanjani kuwashangilia, wajifeel kwamba wana deni, kaka zao, mama zao, baba zao wamekwenda kuwaunga mkono. Wakishapata hiyo feelings wanacho kitu cha kutupa. Na mimi binafsi nikitazama hii timu ya under 17, at least unaona kabisa kwamba ile ndoto ya kupata timu kwenda kucheza kombe la dunia, sababu tulikuwa tunayotea sana kwa timu za taifa za kiume, lakini hawa at least unaona kuna hatua wanazipiga kuelekea kwenye hayo mafanikio. Sasa hivi hapa tukianza kudiscuss lini Taifa Stars itafuzu kwenye World Cup, huenda ikawa simulizi ndefu. Lakini kwa under 17 ya kikosi cha wanawake, namna ambavyo mipango ipo, tournament yenyewe ilivyo kwenda kwenye qualification kuelekea India, unaona kuna hatua, unaweza ukasmell kitu kwamba tunakaribia kwenda kuweka historia ya kucheza michuano ya dunia ya kombe la wanawake chini ya miaka 17.
Sawa, kwa watu wadau wa Tanzania, umeona kwa kiasi gani wana support hizi jitihada za TFF pamoja na kocha, benchi la ufundi katika kuhakikisha kwamba timu hizi za wanawake zinafanya vizuri hasa katika mechi ambazo wanacheza katika ardhi ya Tanzania kama hii ya Jumapili?
Ukiangalia kwa asilimia kubwa sana, ukienda kutazama, nafikiri support inahitajika, na kwa kiasi kikubwa watu tayari wameanza kupata mwamko juu ya timu za taifa za wanawake. Najaribu kutazama ama kufikiria namna ambavyo timu imetoka ikaenda mpaka kucheza kwenye hii michuano ya UNAF na wakafanikiwa kufanya vizuri kumaliza nafasi ya pili. Ni moja kati ya motivation kubwa sana ambayo tunaweza tukakaa tukaifikiria kama sehemu ya kuweza kuaminisha watu kwamba timu ya taifa ya wanawake imekuwa ikifanya kazi kubwa sana.
Ingawaje hawa walikuwa sio timu ambayo ipo under 17, lakini kwa asilimia kubwa sana ukitazama hawa vijana kuanzia hii generation ambayo ya wakubwa mpaka timu ya vijana, Edna Lema pamoja na Bakari Shime wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni support sasa imebakia, kwa sababu mwanga unaonekana.
Na ukizungumzia support unamaanisha sisi tulikuwepo hapa, yule ambaye anatazama hivi sasa kupitia Azam Sports 2 na ambaye pia hatazami lakini taarifa anayo kwamba Jumapili kuna mechi. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nahesabu kwamba katika kuna viti vinne vya VIP pale, kimoja atakaa Jesse, kimoja atakaa Alikamwe, kimoja atakaa Rashid, kimoja atakaa mimi, kimoja atakaa Gift Macha, kimoja atakaa Ali Mkongo. Kuna viti kama 7 tayari vimeshakuwa occupied.
Weka nane, weka nane.
Nane
Inshallah.
Changu kitoka na Rashidi. Weka nane.
chako
Sababu nitachukua mtu akwenda kusupport, tuweka nane.
Kombe wote na mtu.
Sababu hamasa ni kubeba pia ambao wako majumbani.
Ala, basi vizuri.
Na kwa kwadi hapo, bahati nzuri sana siku ambayo timu ya taifa inacheza, siku ambayo pia Simba wanacheza. Na tunafahamu Simba mashabiki wamekuwa wakijitokeza na KMC watakuwa wanacheza.
Yeah.
Kwa hiyo na Dar es Salaam watakuwa na burudani baada ya mechi hiyo. Kwa hiyo ili kuipa nguvu, tusijai tu kwenye mchezo wa VPL, tuanze kuja kwenye mchezo wa chini yake.
Kwenye mchezo
Tukimaliza ile nguvu ambayo tumeunganisha mashabiki wa Simba na KMC na sisi wengine wadau wengine tofauti tofauti, tunasogea pale, tunakaa pamoja. Baada ya hapo ndio atabaki KMC, atabaki KMC, Simba atabaki Simba, na sisi wadau wengine tutabaki kuangalia mchezo mwingine. Kwa hiyo tusianze kufurika ule mchezo wa baadaye, tuanze huu kwanza wa vijana, tuwape nguvu.
Afu unajua the good thing nini?
Ndio.
Kuna vitu vingine wanasema product inaweza kajuza. Issue ni kumfanya mtu aje aangalie tu. Akiangalia atakuta the quality of football. Kwa sababu matarajio ya watu wengi ni kwamba nafikia mpira wa wanawake bado haujafika to a good level. Mtu ukija kutizama unakuwa kisha wanasema ni pleasantly surprised, unashangazwa kwa uzuri, lakini kwa kiwango cha mpira ambacho kinachezwa, unaona passing moves, unaona watu wakifungua into space, unaona mipango kwenye the pitch na
Yaani kama mtu unapata walau nafasi ya kwenda tu kwenye training sessions za hizi timu za wanawake, mimi siamini kama kuna mechi ya wanawake ambao utakosa kwenda uwanjani. Yaani kuna vitu ambavyo unakuta vinafanyika kwenye training, unasema bwana.
nika you know, yes, not just utegemei
Na kwa mwamko wa soka la wanawake kwa Tanzania sasa hivi aisee umekuwa sana.
Sana.
Hacha tu mfano wa michuano ya CECAFA ile iliyofanyika Chamazi kule, si ndio?
sana sana.
Uliona ambavyo uwanja unajaa, yani capacity ya watu wanakwenda kuenjoy football, si ndio?
Kabisa. Watu hawakuamini.
Lakini acha hiyo, njoo kwenye ligi ya wanawake ambayo inaendelea sasa hivi katika viwanja. Kwa mfano jana ilikuwa Karume.
Jana kwa mechi ya Alliance na Simba Queens hapa ilikuwa hatari.
Yes, jana ilikuwa Karume, mechi ya Yanga Princess walikuwa wanacheza na kituo cha Mash kile cha Mwanza. Watu walikuwepo wengi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa picha wewe ukifikiria lakini watu ukienda viwanjani watu wanakwenda wanafuatilia.
People are there, wanakuja.
Na ambacho kinanishangaza, nilikuwa nimekaa sehemu, kuna mtu yani anakutajia kikosi cha Yanga kilichoanza, waliokuwa sub na aliyekuwa ameumia ambaye hayupo kwenye timu.
Kwamba hayupo kwenye kikosi.
Yes, kwa hiyo nakuonyesha kwamba tayari mwamko wa soka la wanawake umeshaingia katika nchi yetu, watu wanafuatilia sana hizi timu na wanakwenda kuishi. Sasa kitu hakiwezi kufuatiliwa kama hakitoi burudani.
Kabisa.
Ndio nikamshangaa Rashidi anasema tupate burudani eti ya usiku ya Simba, kati hiyo ya mchana ndio burudani kubwa.
Burudani kubwa ipo saa 9.
Yaani ni burudani kubwa ya saa 9.
Tuanze huku alafu na burudani.
Hiyo ya usiku au ya.
Tuanze hapa chini.
Sawa sawa, pongezi kwa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF pamoja na kamati zake na benchi la ufundi pia la timu za taifa za wanawake akiwemo kocha Bakari Nyundo Shime mchawi mweusi pamoja na Edna Lema Ferguson ambao wamehakikisha kwamba timu za wanawake zinakuwa kwenye kiwango bora. Na Jumapili saa 9 kamili alasiri uwanja wa Taifa pale, kiingilio ni bure. Kwa hiyo tumwagike uwanja wa Taifa ndio tukaone burudani, lakini pia sisi wenyewe tukatoe support kwa sababu ni give and take. Yaani wewe unatoa support na wewe unapewa burudani. Kwa hiyo unakwenda pale unakuwa safi kabisa. Hata kama umetumia nauli ya 3000 kutoka ulikotoka mpaka kufika uwanjani, ukifika pale unakuwa hauna deni, udai wala udaiwi. Hiyo ni katika timu ya taifa ya wanawake hiyo chini ya umri wa miaka 17. Na tukiachana na taarifa hiyo, sasa tuhamie kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na hapa tuanze kujikumbusha michezo ya mwishoni mwa juma hili. Moja ya michezo ilikuwa ni mchezo ambao utachezwa kule Shinyanga, Mwadui dhidi ya Coastal Union, lakini pia Singida United dhidi ya Polisi Tanzania, Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi baada ya kukata tiketi ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports watakuwa wakikaribisha Tanzania Prisons. Ruvu Shooting wenyewe dhidi ya Mbao, wakati Vana Luhengo Lipuli watakuwa wakijipapatua dhidi ya Namungo Football Club. Biashara United wenyewe watakuwa wakicheza dhidi ya Mbeya City, wakati Mtibwa Sugar wakicheza dhidi ya walio katika moto mkali Ndanda Wanakuchele. JKT Tanzania wakiwa Jamhuri Dodoma dhidi ya Azam Football Club na Yanga dhidi ya Alliance, wakati Jumapili ni Simba dhidi ya Wanakinondoni KMC katika uwanja wa Taifa saa 1 usiku. Hiyo ni michezo ya VPL kwa mwisho wa juma hili. Tuanze kwa
Usisahau kusema kwamba tupo round ya 25 juu.
sawa, vingine mimi nikisema vyote utakosa kusema. Tuanze kwa kuangalia mchezo wa Mwadui dhidi ya Coastal Union. Na Mwadui imepata ushindi hatimaye baada ya kutopata matokeo mazuri katika michezo 9. Na haya ni matokeo ya Mwadui katika michezo yake hivi karibuni. Mchezo wake wa hivi karibuni wakipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mbao, lakini pia hapo awali walipoteza 4-1 dhidi ya Alliance na wakatoka sare ya 1-1 na Namungo. Kabla hapo walifungwa 2-0 na Ndanda. Wakatoa sare na waliodhofu hali Singida United ya mabao 2-2. Lakini pia nyuma yake walipoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar. Biashara nao pia waliambulia pointi 3 mbele ya Mwadui wakishinda 2-1 katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume pale Musoma. Wakapoteza 1-0 na Azam Football Club, lakini pia walitoka sare 2 mfululizo dhidi ya Ruvu Shooting na dhidi ya KMC. Michezo yote hii ikichezwa Kambarage pale Shinyanga. Kwa fomu hii ya Mwadui ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Coastal Union waliotoka kutoka sare dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Mkwakwani pale, unaona kunakwenda kuwa na bato ya namna gani katika mchezo huu?
Well, kwanza ni mchezo mgumu sana. Mwadui hawapo vizuri sana kwenye msimamo, tofauti na Coastal Union. Ni miongoni mwa timu ambazo zipo kwenye timu nne ambazo zipo kwenye uhatarisho kushuka daraja. Na ukiangalia wana takriban michezo zaidi ya 10 hawajaweza kupata matokeo mpaka 9.
9. Ukiacha huo ambao umeshinda dhidi ya Mbao.
Wameshinda, yes. Wana michezo 9 ambao hawajapata matokeo, wanapata matokeo katika mchezo unaofuata dhidi ya Mbao. Wanaenda kutana na timu ngumu sana, na naizungumza timu ngumu kwa sababu ni timu ambayo imekuwa na performance nzuri sana kwa kipindi cha karibuni. Ni timu ambayo imekuwa inajua kucheza kila aina ya mchezo. Inapocheza na timu ya daraja lake, kwa maana middle team table, imekuwa inacheza vizuri, hata inapocheza na wakubwa inajua namna ambavyo wanaweza kuicheza michezo. Sio timu rahisi sana kwenda kucheza dhidi yao kwa sababu wana vijana ambao wanakimbia all the time. Coastal unaizungumza, ina watu ambao muda wote wanakimbia, wanakulazimisha ufanye makosa. Wakina Ayub Lianga, akina Isa Bushehe, akina Mudathir wapo pale, Ayubu Sentawa upande
Ayub Semtawa Dokta,
Tenja Albana.
mwingine ule kule, yes.
Tenje Juma Albano.
Nyuma katika eneo la ulinzi wana walinzi wawili ambao tunasema wamekuwa katika uelewano wa hali ya juu sana. Namaanisha Ameali pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo sio kikosi rahisi ambacho wanaenda kukiface. Of course wamepata matokeo dhidi ambayo inaweza ikawa motivation kwa upande wa Mwadui, lakini wanatakiwa wafahamu kwamba wanaenda kukutana na timu ambayo unapofanya makosa wanakuadhibu kwa aina ya watu ambao wamekuwa nao katika eneo lao. Kwa hiyo ni mchezo ambao bado mimi pamoja na kushinda mchezo wao uliopita nitaweka Coastal Union katika eneo ambalo watakuwa na favorite zaidi kuweza kupata matokeo, ingawaje chochote kinaweza kuonekana, chochote kinaweza kutokea kutokana na ushindi ambao wameupata uliopita dhidi ya Mwadui. Wanatakiwa watuoneshe kwamba they can, wanaweza kuonesha kitu cha tofauti dhidi ya Coastal Union, lakini wana face miongoni mwa timu ngumu sana.
Coastal Union wanaonekana kwenda vizuri na mechi 5 za mwisho inaonekana walipoteza mechi moja pekee, na mchezo wa mwisho ndio ambao tumeuzungumza hapa kwamba walitoka sare ya bila kufungana na Young Africans, lakini nyuma yake walipoteza mbele ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Mkwakwani pia, lakini wanakumbuka kwamba walifunga Azam FC mabao 2-1 na wakatoka sare nyuma yake dhidi ya KMC ya bila bila, wakashinda 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania ambapo walipokwenda kuzuru pale katika uwanja wa Mkwakwani ambao umeonekana kuwa uwanja mgumu, ukiacha Ruvu Shooting ambaye alishinda pale, Ilipita takriban michezo zaidi ya 7 hawakupoteza katika uwanja wa nyumbani. Kwa fomu hii Ali, ni dhahiri kwamba unaweza kusema kwamba moto ambao ulizima dhidi ya Ruvu Shooting unakwenda kuwaka Kambarage Shinyanga dhidi ya Mwadui kwa Coastal Union.
Unaweza ukasema hivyo kwa sababu ya form ambayo wanayo Coast, lakini pia quality na ile chemistry ambayo timu inayo kwa wakati huu, kwa sababu ukimwondoa Sudi Dondola ambaye yupo golini, ile line ya ulinzi ya Coastal Union sasa hivi ina enjoy kucheza mpira. Hassan Kibailo, Hans Masud ambaye ameingia kutoka Alliance, wale watu wawili
Kibailo. Hans Masudi ni tafsiri ya mchezaji aliyesajiliwa katikati ya msimu, yani kwenye dirisha dogo, kwa sababu huwezi kumsajili mchezaji katikati ya msimu ili aje akae bench.
Kabisa.
Ukimsajili mtu katikati ya msimu manake umeona shimo sehemu unataka aende akazibe, na Mgunda amefanya hivyo directly, amekuja ameingia kwenye first 11 na anadeliver.
Kijana alikuwa anacheza pale Omar Salum alikuwa yuko vizuri, lakini unajua unahitaji kupata backup au challenge ya mtu ambaye anakuja nyuma yake ambaye ana uwezo ambao unakaribiana naye au anampita kidogo ili aweze kupush up kiwango chake. Kwa hiyo Hans Masudi alivyokuja ameonyesha hiyo quality. Akiwa nyuma ya mstari ni beki mgumu, akivuka mstari kwenda mbele ni miongoni mwa watu hatari kwenye kushambulia. Kwa hiyo hiyo line ya ulinzi ya Coast kwanza inaanza kuwapa jeuri, inampa jeuri Juma Mgunda. Nimekutajia watu wa pembeni, lakini watu wa katikati Ibrahim Ame na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ibrahim Ame
Sasa wanawapa burudani watu wa Tanga. Yaani wenyewe wanaenjoy kucheza dhidi ya striker yoyote kwa sababu ukiwasikiliza wao wanasema sasa hivi wana target pacha yao ikiwezekana waihamishie kwenye national team. Si unaelewa? Yaani ndoto yao Ibrahim Ame na Bakari Mwamnyeto ni kuhakikisha pacha ambayo wanayo inahamia moja kwa moja kwenye national team.
national team.
Kwa hiyo mentality ambayo wanayo wanajifeel comfortable kucheza dhidi ya timu yoyote ambayo ina mastreka hatari ambao unawajua. Midfielder Salum Ali, watu wengi sana wakimuimba Mtenje, wakimuimba Semtawa, lakini wamemsahau Salum Ali ambaye anacheza kama holding midfielder, miongoni mwa watu wenye akili nzuri sana ya mpira. Si hana matumizi manguvu sana ya nguvu. Yes, kama unakumbuka shape ambayo anayo Sergio Busquets, ule mwili wake ambao anao ndio anao Salum Ali. Dogo, yani ukimkuta anatembea ukiambiwa huyu namba 6 wa Coast ndio ambaye ana content team, ana tempo ya mchezo anaendesha yeye, unaweza ukashtuka. Lakini ana brilliance kubwa sana, intelligence yake ya kuelewa mpira ni kubwa, ndio anawasaidia sasa. Unajua kutoa mpira kwa Ibrahim Ame na Bakari Mwamnyeto ukufikie vizuri mguuni, alafu utengeneze ule mpira uwe shambulizi. Taji kuwa na midfield mwenye uelewa mkubwa sana. Sasa kina Mtenje, Semtawa wanaenjoy kucheza na Salum Ali kwa sababu pasi ya kwanza anayowapa ni pasi ambayo inawaelekeza nini tunakwenda kufanya. Kwa pasi ile ikipigwa sasa, hawa vijana wa mbele ambao umewataja hapa Rashid, kina Isa Abushe, kina Lianga, kina Shabani Idi ambaye sasa hivi anabadilishana mara kwa mara na Mudathir. Wanakuonyesha ni chemistry ya timu ambayo imeingia katika wakati ambao vijana wanaenjoy kucheza. Sasa hao ni vijana wanaoanza. Kwenye bench utajia kina Omar Hassan, kina Kahimba, vijana wadogo ambao nao mechi ikiisha wana hamu ya kucheza. Kwa hiyo hiyo timu inawapa jeuri watu wa Tanga, si tu wanacheza Mkwakwani, hata wakienda away. Unajua Coast ni miongoni mwa timu chache ligi kuu, nafikiri ni wao na Namungo ndio ambao huwa hawabadilishi plani yao wakicheza na timu yoyote, iwe ni away au ni home.
Hiyo ni home
Yaani wao wakiwa wanakuja, mpango wao kazi ni huu, tutakushambulia sisi, tuna viungo watatu, tuna 4-3-3, tuna strikers watatu. Haijalishi tucheza na Yanga na Simba na nani, hatuwezi kuchange plan yetu kwa sababu njoo tucheze kwanza, tudhibiti, tutachange mpango wetu baadaye.
ya timu.
Kwa hiyo hiyo imewapa jeuri Coast ya kuonyesha kwamba wanaweza kwenda kwa Mwadui na kuweza kupata matokeo ambayo wameyapata katika mchezo uliopita.
Sawa. Mechi nyingine ni ya Singida United ambao watakuwa Liti kucheza dhidi ya Polisi Tanzania. Ni moja kati ya michezo migumu na ya mtihani mkubwa sana kwa Singida, lakini ni michezo ambayo pengine Polisi kutokana na fomu yake aliyokuwa nayo na malengo yake na nafasi ambayo yupo katika msimamo, anataraji kwamba ni sehemu ya kuokota point tatu, na hii ni kutokana na hali ya Singida United wakiwa wameshikilia msimamo, kwa maana akiwa mkiani kabisa mwa msimamo dhidi ya Polisi Tanzania ambayo inaonekana imefanya vizuri hapa katikati wakitoka kuilazimisha sare Yanga katika uwanja wa Ushirika, lakini pia wakitoka kucheza mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Unafikiri kwamba inakuwa ni inakwenda kuwa mechi ya namna gani hii, Jesse?
Kama Singida na hali yao ile, inakuwa ni ngumu kusema anything other than kwamba unategemea Polisi wapate ushindi, to be honest. Unajua Tukiacha kwamba mpira una capacity ya kuja kutushangaza. Unajua mpira tumeshaonaga mtu ambaye utegemee kabisa anaweza kupata matokeo out of nowhere. Lakini tumekaa tunasubiria hiyo siku itakapofika ambapo Singida wataclick. Imefika kipindi mpaka umeona matumaini hayo ni heri yafungie, weke kabatini yasubirie kuyapa matumaini kwenye mtu mwingine. That's the problem. Kwa hiyo for Polisi it's an opportunity kama tulivyosema kuweza kuchukua point 3, panda juu kwenye msimamo na simika mwendelezo waliokuwa nao mzuri wa hivi karibuni. Na something ambacho unaona ni muhimu sana kwenye mpira ni mwendelezo. Kwa sababu sometimes unaweza kuwa kwenye mwendelezo wa matokeo mabaya kama Singida wameshindwa kutoka, ni kama shimo unashindwa kupanda. Alafu tulikuwa tunaongelea Coastal ambao na wenyewe mimi naona walikwama kidogo kupumzisha watu dhidi ya Ruvu. Tulikuwa tunasema anasema kama kwamba hawabadilishi watu, akabadilisha dhidi ya Ruvu akafungwa, alafu na Yanga hajashinda. Akikwama na Madui unaweza kutoa, unaweza kuingia confidence ule imani uliokuwa nayo kwenye mfumo, kwenye mbinu mlizokuwa mnafanya inaweza kupotea. Kwa hiyo Polisi dhidi ya hapo ni kuja kwamba kuhakikisha kwamba huchukulii nini kwa uwepesi, hudharau mpinzani. Unajua, naongea na nakumbuka sana maneno ya Guardiola, anaongea ucheza na mtu yote, usimdharau mpinzani, heshimu mechi. Kama anahitaji una nafasi ya kumfunga 5, funga 5, hakikisha una maximize hizo point 3, pata point 3, pata the confidence inayohitajika, ongeza goal difference yako kama utafanikiwa to that extent. Vinginevyo unaweza kukuta Singida ndio hiyo wakaliwasha kwenye muda ambao kila mtu tulikuwa tumefikiria.
Na Singida sasa hivi bana, Singida ukiwafunga sio story.
So story kabisa ambayo
Wakikupiga wao sasa.
Kwa hiyo wao wanakuja tu.
Wewe ukiwapiga unaambiwa unarusha bomu mochwari.
Sawa. Kagera Sugar dhidi ya Tanzania Prisons, mechi nyingine nzuri kabisa.
Ngumu sana.
Kagera wakiwa wanachagizwa na ushindi wao ambao waliupata kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports na wakitinga katika hatua ya robo fainali dhidi ya Tanzania Prisons ambayo nao pia yenyewe ipo katika heka heka za kuhakikisha kwamba wanajiweka vizuri katika msimamo. Kagera imekwamia wapi? Mechi 5 ikishinda mechi moja. Angalia katika fomu yao hii, JKT Tanzania walishinda dhidi ya Kagera Sugar bao 1-0 Jamhuri pale, lakini pia wakapoteza kwa Simba 1-0 uwanja wa Taifa, lakini pia walishinda 2-0 dhidi ya Mbao, mchezo wao wa mwisho kushinda kabla ya kupoteza michezo miwili. Walipoteza kwa Alliance katika hali ya kushangaza kabisa uwanja wa Kaitaba kwa mabao 2-1. Nyuma yake ilikuwa ni sare ya 0-0 dhidi ya Biashara United ambao pia walikwenda kuilazimisha pale pale Kaitaba. Rashid,
Well, Kagera nafikiri wanapitia katika kipindi kibaya. Unajua mwanzoni mwa msimu moja kati ya timu ambazo zilitushangaza na fomu yake, zikashangaza watu wengi sana, tukaanza kuizungumzia miongoni mwa timu ambazo zinaweza zikawa threat ni Kagera. Kagera walikuwa wana challenge sana, walikuwa na
licha ya kucheza playoff, licha ya mwisho wa msimu kucheza playoff.
licha ya kucheza playoff walianza msimu vizuri sana. Walianza msimu walicollect alama nyingi sana. Nakumbuka walisafiri mpaka kuja Dar es Salaam, walitoka sare na Azam, wakaifunga KMC. Kagera ikaonekana ni timu ya tofauti, lakini baadaye unaiona Kagera imebadilika kiuchezaji. Kagera imeanza kutoka katika njia ambayo walikuwa wanacheza, consistency ile ambayo tulizoea kuiona wanakuwa nayo haionekani tena sasa hivi kwenye timu. Imekuwa ni issue, imekuwa ni tatizo. Na Meki amekuwa analalamika kupanda kwa kushuka kwa viwango vya wachezaji wake. Yaani sometimes hapati kile kilicho bora kama ambacho alikuwa akipata awali kutoka kwenye baadhi ya wachezaji. Nakumbuka katika mchezo dhidi ya Simba ambao walipoteza goli 1-0, alilalamika performance ya viungo wake wawili, kwa maana Zawadi Mauya pamoja na Abdallah Siseme, akasema ni wachezaji ambao hawakuperform katika level ya hali ya juu sana, na aliwategemea kama wale wangekuwa bora wangeweza kumpatia matokeo.
Abdallah Sisemi, kiwango ambacho amekuwa akiwaona.
Kwa hiyo unakuta Kagera wanahitaji kitu, lakini mwalimu ana cream ya wachezaji ambao hawa wakianza kwa asilimia kubwa sana ndio wanawategemea. Nje ya hapo anakosa wachezaji ambao wanaweza kumpa kitu kile kile. Kwa hiyo mwalimu inabidi kila mechi aende na approach ya kutumia wachezaji wale wale. Wanapoflop akifanya mabadiliko, wale anaowaingiza wanakishindwa kumpa kitu kile kile ambacho alikuwa anakihitaji. Na bahati mbaya sana ndicho ambacho naenda kukitofautisha wao na Simba na Yanga. Simba wanayo room ya kufanya rotation. Leo Dilunga asipocheza katika kiwango chake, ataambiwa Dilunga tusubiri, Miquissone yupo, atacheza. Atacheza Chama, atacheza Kahata. Kahata asipocheza vizuri, ataambiwa tusubiri, Shiboub yupo, atakuja atacheza, ataperform.
Kwa hiyo hiyo room ya kufanya rotation haipo kwa Kagera, na hata akifanya anashindwa kupata quality ile ile ambayo alikuwa anahitaji kutoka nje, which means mwalimu anapata tabu kupata moja kwa moja kile ambacho anakihitaji. Unamuelewa kwa matatizo ambayo anakutana nayo.
Nilikuwa nafikiria pia mbali tu na hiyo, isije ikawa kwamba wachezaji wamerelax baada ya kujihakikishia kwamba wako juu juu mbali na nafasi za kushuka daraja.
Kushuka daraja.
Then inakuwa ni ngumu for Maxime ku raise motisha mpya ya wachezaji kwamba wacheze kana kwamba wanagombania kitu. Kwa hiyo inawezekana hiyo ni changamoto, anabidi find out jinsi gani pia kuwajulisha kuna vitu vya kugombania mbali tu.
Hapo hapo Jesse, tuangalie Tanzania Prisons na fomu yao ya michezo hii mitano ya mwisho kucheza, takriban 6, 2-2, wakishinda dhidi ya Lipuli, 0-0 wakitoka na Mtibwa Sugar ambao hawakutarajia kama wangetoka sare hii na Mtibwa. Yanga wakapata sare nao pia na Tanzania Prisons 0-0. Walipoteza katika dabi ya Mbeya dhidi ya Mbeya City, lakini pia sare ya 1-1 dhidi ya Azam FC.
Hali yao sio nzuri sana na wenyewe. Yaani the form haionyeshi kama timu ambayo ipo in the best shape.
Na consistent.
Ndio timu inayoongoza kwa sare nyingi.
Sare nyingi.
Sare nyingi.
Sare 14 mpaka sasa hivi Tanzania Prison. Na kutoka hapa kwa Mtibwa kuja kwa, of course kutoka kwa Yanga kwa Mtibwa kuja kwa Lipuli. At least Adolf Richard kuna kitu amebadilisha.
Akionyesha.
Yes, kwa sababu mwanzoni wakati timu ina struggle ndio ambacho ame struggle alikuwa anaelezea hapa Kagera. Rotation ya wachezaji. Prison ilikuwa na timu ambayo ikianza ni hiyo hiyo imecheza michezo mingi mfululizo. Sometimes unajua tukawa tuna blame wa makocha kwamba hawafanyi rotation na nini, kumbe quality ya kikosi ambacho wanacho pengine hakimpi hiyo kiburi ya kufanya rotation, au pia ubora wa wachezaji kubakia kwenye fomu kwa michezo mingi mfululizo inamuogopesha mwalimu. Sasa kwa mfano sasa hivi Prison, timu ambayo ilicheza raundi ya kwanza 90% kuna mabadiliko ya wachezaji kwenye position zao na hata kwenye uchezaji. Juu mwanzo ilikuwa timu fulani ngumu sana Tanzania Prison. Soka la kibabe, aerial ball sana, lakini sasa hivi unaona Cleophas Mkandala ambaye raundi ya kwanza alikuwa pewa nafasi kutoka mechi hapa Yanga amerudishwa kwenye timu akiwa anaanza, amecheza mechi na Mtibwa, kina Paul Peter amerudi. Umeona sasa hivi Jumanne Alfadhili ameanza kusogea kwenye timu. Kwa hiyo kuna aina nyingine ya mpira ambayo Adolf Richard amekuja nayo kama sehemu ya ukombozi wa tatizo ambao lilikuwa linamsumbua mwanzoni mwa msimu.
Sawa. Hiyo ni michezo ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa mwishoni mwa juma hili na tumeiangalia hiyo, lakini baada ya mapumziko haya mafupi tutakuja hapa na kuja kuendelea na michezo mingine ya VPL, lakini pia taarifa nyingine za kimichezo ndani ya Viwanjani. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Jesse Mukami, Ali Kamwe na Rashid Saif. Endelea kusalia hapo. Tumerejea tena katika Viwanjani baada ya mapumziko hayo mafupi na tunaendelea na taarifa ama michezo ya VPL ambayo inachezwa mwishoni mwa juma hili, na tumezungumza michezo kadhaa wa kadhaa na sasa tunaendelea na michezo mingine na tuangalie mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Mbao. Mbao wameonekana wameamka baada ya kumfukuza kocha Hemedi Morocco na sasa hivi wamemrejesha Abdul Mutik Haji ambaye alikuwa kocha msaidizi wa Hemedi Morocco, amerudi. Athari ya kuwa na makocha wawili katika benchi la ufundi, lakini pia ukawaondoa kisha ukamrejesha yule ambaye alikuwa ni assistant, unadhani wanaweza wakanufaika vipi Mbao katika hili kwamba kocha mkuu hayupo lakini assistant ameendelea kusalizwa katika benchi la ufundi, Rashid?
Well, yani uongozi wa ambao ukiwasikiliza lengo la kuwaondoa Abdulmutik Haji na Morocco wanasema halikubezi zaidi kwenye performance.
Morocco.
Yani wao waliamini kwamba walikuwa Morocco na Abdulmutik walikuwa na uwezo wa kuivusha timu na kuibakisha ndani ya ligi kuu. Ukiwasikiliza zaidi wanakwambia kuna matatizo ambayo yalitokea, walimu wenyewe walihisi kwamba walikuwa wanahitaji kuondoka ndani ya timu na hasa Hemed Morocco, na alitokea mara kwa mara.
Sawa.
Kwa hiyo pengine kuna kitu walikiona kwa Abdulmutik Haji ndio maana wakakihitaji tena.
Ali Lipuli dhidi ya Namungo Football Club. Lipuli inaonekana hali ni tete, imeshinda mechi moja kati ya 9 za mwisho kucheza, na kwa fomu hii ambayo tunaiona ya Lipuli, ukiangalia mchezo wa mwisho Walipoteza mbele ya Tanzania Prisons kwa mabao 2-0, lakini pia walipoteza kwa Mbeya City kwa mabao 2-1. Kabla ya hapo walipokea kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Simba katika uwanja wa Samora. Nyuma yake ilikuwa ni sare ya 1-1 dhidi ya JKT Tanzania, wakati Mtibwa walipoteza, ndio mechi ya mwisho kwa Lipuli kushinda kabla ya fomu hii ya michezo minne ambayo hawakupata alama tatu kati yamo. Yanga walishinda mbele ya Lipuli mabao 2-1, lakini pia Lipuli wakapoteza 3-1 mbele ya Ruvu Shooting, ikiwa nyuma yake walipoteza 2-0 pia mbele ya Azam Football Club. Wanakwenda kucheza dhidi ya Namungo ambao inaonekana iko ya moto.
Na ndo hapo yani ukitaka kupata picha halisi ya hii game tungepata pia fomu ya Namungo hapo. Ndio ungeelewa kwa haraka haraka hii game imelalia upande gani, kwa sababu una timu ambayo fomu yao
Upande gani
Hali mbaya.
haijalishi wakiwa wanacheza nyumbani au away, hali ni mbaya Lipuli.
Namungo. Yeah.
Alafu unacheza na timu ya
Ah, okay.
ambao amepoteza mechi moja tu kati ya mechi 12.
Namungo ambayo na wao pia fomu yao haijalishi wako away au away, moto wao.
Haijalishi nyumbani au ugeni, ni ule ule.
Kwa hiyo Lipuli hapo wanapata picha kwamba wanamkabili mpinzani wa namna gani.
Mtu wa namna gani? Yeah.
Kwa hiyo ni game ngumu sana kwao. Of course fomu anayo ambayo anayo Namungo inafanana fanana kwa mbali na fomu ya Coastal Union. Ile mood ambayo wachezaji wanayo.
Wanao, yeah.
Kina Lusajo hawa unaona wanafunga lakini kumbe mentality wanawaza kumdondosha pale Meddie Kagere ashuke chini. Kwa hiyo na hii inachagiza, najua Ngoda kwa asilimia kubwa, tumezungumza na baadhi ya wachezaji, kuwepo kwa michuano ya CHAN mwezi wa 4 imeboost sana viwango vya wachezaji wazawa.
Ndio. Sana sana.
Sasa hivi wanacheza wakiamini kabisa ndio nafasi yao.
Kwamba hii unajua kikosi ambacho kitakwenda kuitwa akina Samatta, akina Msuva.
Yes.
Kwa hiyo yani kwa nini mimi nisipambane nikaenda?
Hapa Ibidi hayupo, Faridi hayupo. Kwa nini mimi Lucas Kikoti nisiongeze fomu yangu nikaenda pale? Kwa hiyo imesaidia baadhi ya wachezaji kuongeza viwango vyao, na unaona sasa hivi Namungo wakiwa wanacheza kwenye pitch sehemu yote ya kiwanja wana enjoy mpira. Kwa hiyo Lipuli nafikiri ni changamoto. Paul Nonga amekuwa akisimama kama kiongozi wa timu muda ambako timu haifanyi vizuri kwenye pitch, basi na huu ni wakati wake pia kuja kuwa boost kina Darwesh Saliboko ambao wanaonekana wamestack mahala toka raundi ya kwanza imeisha. Saliboko hajarudi kuwa Saliboko yule ambaye watu walimzoea kwenye Premier League. Sasa hii fomu ya Namungo wanakwenda pale Lipuli na Namungo hawana ubabaishaji, uwanja wote watakuadhibu. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kwa Lipuli ambayo wanakutana nayo.
Sawa. Jesse, Mtibwa wanaweza wakaenda wakaamkia kwa Ndanda na hali yao ambayo walikuwa nayo, wanaweza wakaenda kuamkia kwa Ndanda ambayo imekuwa ni ya moto. Juzi hapo tumetoka kuona wametoka kushinda mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports na wakitinga katika hatua ya robo finali. Mtibwa na hali yao jinsi ilivyokuwa tete. Angalia fomu ya Ndanda hii, wanakuchele 2-1 dhidi ya KMC, 1-1 wakitoka sare hiyo dhidi ya Azam FC, lakini pia wakashinda 1-0 dhidi ya Singida United, 2-0 wakimfunga Mwadui, sare ya 0-0 katika dabi ya Kusini dhidi ya Namungo, lakini wakashinda 3-0 kabla ya hapo na Mbao katika mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Nangwanda sijaona.
Singida.
Wanakwenda kucheza dhidi ya Mtibwa ambayo inaonekana iko katika, niseme katika uzi mwembamba.
Naam, na for me naona jambo gumu kidogo for Mtibwa kwenda kushinda pale kwa hali ya namna hii. Ndio maana nimeongelea sana umuhimu wa mwendelezo, form. Form inaonekana inakuwa ni jambo la msingi sana, hasa whether in any period ukiwa mwanzoni Kagera walikuwa very good, ukidip kwenye form ile, hata ukianza kurelax ukapata matokeo mawili matatu mabaya, mara nyingi unaweza kukuta kujitoa kwenye hilo shimo inakuwa ni jambo gumu. Au ukishaanza kushinda unaingia unasema kwenye habit, tabia ya kushinda, unaweza ni rahisi zaidi kuendelea in that unless mfike sehemu tena either mrelax au ndo bahati mbaya maybe itokee au form ya mchezaji moja moja ije ianguke. Lakini Mtibwa ambao na wenyewe sifananishi na Singida moja kwa moja, lakini tulikuwa tunasubiri kwamba Mtibwa ni it's too good, eh? Ni timu ambayo ni nzuri sana kufanya hicho anachokifanya. Kwa hiyo unasema watamka, watamka. Hasa inafika kipindi unasema da, na wenyewe kila siku tutabaki tusubiri wanaamka. Inaona ni jambo wenyewe inaonekana inawapa shida. Kwa therefore kwenye huu mchezo again itakuwa ni story kubwa kama Mtibwa aende amfunge Ndanda ambaye Ndanda yupo kwenye form hii kuliko Ndanda akimfunga Mtibwa kwenye hali yake.
Haya, mechi nyingine ni JKT Tanzania dhidi ya Azam FC. Huu ni moja kati ya michezo ambayo itakuwa mubashara katika channel za Azam TV na itakwenda kupigwa katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, JKT wakiwa nyumbani, hii baada ya kutoka kushinda mchezo wao uliotangulia dhidi ya Kagera Sugar. Wanakwenda kuwakabili Azam FC ambayo tumetoka kuona kwamba wametoka Ihefu kule kwa mikwaju ya penalty wakafanikiwa kutinga pia katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kama bingwa tetezi.
Azam hapo katika fomu nzuri sana. Unaizungumza Azam ambayo katika michezo yake mitatu iliyopita ya ligi wamevuna alama moja kati ya alama 9 ambazo walitakiwa wazipate. Alama moja dhidi ya Ndanda ambao walipata, wakapoteza dhidi ya Coastal Union na wakaja wakapoteza dhidi ya Namungo. Wanaenda kucheza na JKT Tanzania ambayo kwanza mchezo uliopita Azam alilazimisha sare ya magoli 2-2 dhidi ya JKT katika uwanja wa Chamazi, bao la kusawazisha la Idi Nado nakumbuka, ya dakika za mwisho kabisa alifunga miongoni mwa goli zuri sana. Lakini anaenda kucheza na JKT ambayo currently imekuwa na fomu nzuri katika michezo yake takriban 6 haijapoteza. Sasa unaenda kukutana na timu ambayo mentality yake, fomu yake, wanaelewa kwamba sisi hatujapoteza. Wanaelewa wanaenda kukutana na timu ambayo haipo katika fomu nzuri, lakini wanakutana na timu ambayo ina njaa ya ushindi, kwa sababu tayari kadri ambavyo timu kama Azam inavyozidi kwenda na run ya kushindwa kupata matokeo, inazidi kujiweka katika hali ya pressure kwa wachezaji, benchi la ufundi, kujua tatizo ni nini ambalo linawakumba. Kwa hiyo wanaenda kuiface hiyo mechi wakiamini kwamba ndio sehemu ambayo destination ambayo wanaweza wakarudisha ile ari na thamani na uaminifu kwa mashabiki na maeneo mengine ambayo wanahitajika kufanyia hivyo.
Na Ngoda, kwa kutia Rashidi, hebu tatizo la Azam kutaka kusummarize kwa pointi fupi, angalia hapa ni dakika ya 90, 2-1 wako nyumbani dhidi ya Coast. Angalia reaction ya wachezaji, muda ambao umebakia mdogo, warudi kati haraka kuja kutafuta goli la kusawazisha.
Chirwa akachukua mpira akarudi nao kati.
Angalia movement ambayo wanatoka kwenye goli wanarudisha mpira katikati ili wana jog.
Wana jog baada ya kukimbia
Timu ambayo iko serious, motivation ipo juu. Pale wangekimbia upesi sana kuwahi mpira katikati.
ungekuta wanacharuka.
Kwa hiyo shida ya kwanza ya Azam kusummarize kwa tukio hilo tu, hii timu inakosa motivation. Yani yes.
Kuna something kwenye attitude ni issue
Attitude ya wachezaji na wamekuwa na tatizo. Sometimes unaweza kukuta wanalalamika sana kwa marefa, yani sio swala zuri kwa wachezaji, mentality yao, issue kama hiyo.
Kwa maana unajenga picha ya kwamba kwenye kila mechi unaonewa.
Yeah, sio issue nzuri. Wanatakiwa wabezi zaidi. Yani unajua unapocheza usimtazame mwamuzi, jitazame kwamba wewe unatafuta nini. Alafu kuna technically kuna tatizo la kuruhusu sana kwenye mpira set pieces. Kwenye michezo takriban 5 ama 6 iliyopita wameruhusu magoli 4 kwenye set pieces.
Set pieces.
Kwa hiyo ni tatizo ambalo technically mwalimu inabidi alifanyie kazi, lakini ni timu ambayo sasa hivi imekuwa inaruhusu kwanza alafu ndio inafunga. Yaani inaruhusu, mechi ya Ndanda waliruhusu wakarudi wakafunga. Mechi ya Coast waliruhusu ndo baadaye wakapata goli moja. Kwa hiyo yani kuna njia ambayo inabidi irekebishe, na nafikiri utakuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili.
Sawa. Amri Saidi bwana anakwenda kukutana na waajiri wake wa zamani kwenye mechi ya Biashara dhidi ya Mbeya City. Anakwenda tena katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume pale Musoma akiwa na Mbeya City. Anakwenda kukutana na Biashara yake ambayo aliiacha wakati huo, lakini sasa hivi wakionekana wako vizuri, walikuwa katika fomu nzuri kabla ya kuja kupoteza dhidi ya Simba. Mara ya mwisho kupoteza kabla ya huo walipoteza kwa Simba ilikuwa ni Disemba mwaka jana walipoteza kwa Yanga. Lakini angalia fomu hii ya Mbeya City baada ya kumfunga Mtibwa, kabla ya kumfunga Mtibwa 1-0, nyuma yake walishinda 2-1 dhidi ya Lipuli, lakini pia walipoteza mechi yao mwisho kupoteza ilikuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting 1-0 Mabatini, lakini sare ya 1-1 ambao walipata kwa Yanga.
Shooting.
Walishinda 1-0 katika mechi dhidi ya Tanzania Prisons, na nyuma yake walipoteza kwa KMC kwenye uwanja wa nyumbani, sare 1-1 dhidi ya Azam FC, 1-0 dhidi ya Ndanda wakishinda katika mchezo wao huo ambao nyuma yake ilikuwa ni kupoteza
dhidi ya Namungo.
kwa Namungo. Okay, mabao 3-2. Lakini pia sare ya nyuma ni 0-0 dhidi ya Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania.
Dhidi ya Biashara United sasa Ali.
Biashara United. Yaani Amri Said unajua amefanya kitu, yani unaona kuna mabadiliko kwa Mbeya City. Kwa Mbeya City kwa nafasi waliokuwa nayo, sababu wako kwenye hatari pia nayo ya kushuka daraja. Yaani kama mgonjwa ambaye alikuwa anaumwa afu kakutana na daktari bingwa muda ambako hali imekuwa taabani. Unaelewa? Yaani kama kuna maamuzi viongozi walichelewa kuyafanya. Hii yote ni matokeo ya ile fomu ya Juma Mwambusi ilizidi kuwa mbaya mbaya mbaya. Amri amekuja, at least kuna kitu kimeongezeka kiufundi, kimbinu, na Amri mara nyingi kwenye timu anayokaa cha kwanza anachokiingiza ni spirit ya kupambana. Yeye amekuwa mchezaji muda mrefu, Ana hiyo kitu ya kuaminisha wachezaji kwamba it's not over until it's over.
It's over.
Kwa hiyo kuna upambanaji unauona kwenye kikosi cha Mbeya City. Shida sasa ni kwamba inabidi ichukue muda sasa, masuala ya upambanaji ushaingia, lakini masuala ya kimbinu na kiufundi ichukue muda kidogo timu iweze kushape. Sasa huo muda ndio haupo. Unaona sasa hivi fixture mechi zinachezwa kila baada ya siku 3. Kwa hiyo huo muda wa kukaa vizuri kutengeneza timu haupo. Kwa hiyo sasa hivi anachokifanya ni kujaribu kwenda kutafuta bahati yake kwenye dakika 90. Unaona mechi na Yanga walicheza vizuri lakini walishindwa kupiga shata moja lilenga lango.
Lango.
Kwa hiyo wanacheza vizuri, lakini unaona kwenye mbinu eneo la mwisho wamekuwa hawako vizuri. Sasa Biashara current wamekuwa na timu ambayo dhidi hii mechi dhidi na Simba ndio inakuonyesha wanapoteza mechi Biashara, lakini una uwezo wa kupoint wachezaji wazuri kwenye kikosi cha Biashara dhidi ya Simba National Stadium. Unaweza ukapoint kiwango cha Nova, ukapoint goalkeeper amefanya kazi nzuri, ukapoint Mangalo center back, unaweza ukapoint watu katika kikosi cha Biashara dhidi ya Simba. Ni ishara kwamba ni timu ambayo sasa hivi imekaa katika muunganiko mzuri. Baraza ameifanya timu sasa hivi inacheza, inafunguka. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana unacheza na timu mbili ambazo kwanza zinafanana aina ya mpira, alafu zinacheza katika kiwanja ambacho inaruhusu pia aina ya mpira kuchezwa, kwa sababu physical battle ya Mbeya City na Biashara katika uwanja ule wa Musoma, obviously unakwenda kuenjoy mpira.
Sawa, ifike zamu sasa tuende kuangalie timu mbili za Kariakoo, na timu hizi tarehe 8 zinakwenda kukutana katika dabi, lakini kabla ya tarehe 8 zina michezo hapa, na miongoni mwa michezo hiyo ambayo inakwenda kuchezwa kabla ya hiyo fixture ni Yanga kucheza dhidi ya Alliance, mchezo ambao unakwenda kuchezwa Jumamosi hii, lakini Simba wenyewe watakuwa uwanjani Jumapili kucheza dhidi ya KMC. Tuanzie hapo kwa Yanga dhidi ya Alliance. Jesse, wametoka kwenye mchezo wa kombe la shirikisho baada ya sare 4, hatimaye wakaja kushinda mchezo wa kimashindano na kuweza kuiondosha Gwambina kwa bao 1-0, bao la Haruna Niyonzima. Wanakwenda kucheza dhidi ya KMC ambao nao pia wako wanakwenda kucheza na Alliance ambao yani wanajitafuta nao pia, yani hawako salama kiasi kile katika msimamo.
Dhidi ya Alliance. It's an opportunity sasa for Yanga hapo kujaribu kurudi kwenye rhythm ya kushinda. Unajua ukikutana na sometimes kwenye hali hiyo ngumu you need unatamani upate mtu ambaye yuko kwenye hali ambayo kidogo haipo kwenye the best form ili upate the winning feeling, urudi kwenye rhythm ambayo ni sahihi, kwenye mbio ambazo wao walikuwa wanatarajia wawepo, mbio za kugombania ubingwa, ingawa ndo sasa hivi alama kidogo zipo zimekuwa ni nyingi, hata kama akishinda michezo yake mkononi inakuwa ni alama 15 nyuma ya Simba. Kwa pressure inakuwa ni kubwa kwamba asipoteze tena. Yani hapa ni kwamba ili uwe na any chance ya kugombania ni hapo ni kushinda mwanzo mwisho. It means the rest of the games zilizobakia, ambao kwa ni kazi ni for Yanga. Sasa hivi what they have done imekuwa ni timu ngumu kufungika. Ndio maana issue za sare. Yani what sare ina point ni kwamba bwana wewe kufungika ni timu ngumu right now, lakini kazi ipo kwenye ku maximize chances, kwanza kutengeneza chances moja. Pili, for Yanga ni kumanage kucheza at least basi dakika 80 on the front foot. Yaani ukiwa wewe ndo unakimbiza mchezo, kitu ambacho umeona inawawia vigumu, wanaweza kucheza kipindi kimoja, the next second half maybe wanakuja wana slow down, inaruhusu timu mpinzani kuanza kurudi mchezoni na kudominate. Kwa hiyo kazi ipo kwamba wameshinda kwenye hii kombe
Shirikisho?
la shirikisho, lakini again dhidi ya Alliance ambao kwenye mechi nyingine sometimes unategemea Yanga waje wa pull through washinde comfortably, unabaki kuwa na kidogo kugogo. Unategemea Yanga wafanye vizuri dhidi ya Alliance, ila hopefully this time around nategemea mimi nione improvements kwenye kiwango ambacho wanachotawala mchezo, isiyo tena dakika 50, sijui dakika 40, kwenye dakika 70 maybe 80, alafu hizo dakika 10 ambazo sometimes kwa hata kuanza na mtu yote huwezi kutawala dakika 90 moja kwa moja, lazima mpinzani atapata dakika chache. From then on you think kwamba wakifanya hivyo matatizo ambayo yanaokumba katika hizi mechi ngapi hizo nne zilizopita kwenye VPL hopefully hatutaziona kwenye mechi na Alliance.
Unatarajia kutoona kitu gani ambacho umekuwa ukikiona katika michezo minne ambayo Yanga wametoka sare, lakini pia unatarajia kuendelea kuona kitu gani ambacho umekiona Yanga wakishinda dhidi ya Gwambina?
Sitarajii kuona Nugas akipigana tena. Sio, kiukweli sitarajii. Sitarajii kiukweli, lakini kwenye pitch Yanga wamekuwa na matatizo mengi ambayo sasa yamechangia opponent wanakuja na confidence. Hiyo ni miongoni mwa shida kubwa ambayo Yanga inaface.
Sana.
Ukiona mpaka Gwambi anakuja kucheza Tai Uhuru dhidi ya Yanga na hiyo confidence ya kufanya build up kutokea chini, setup unaziona.
Anathubutu.
Fomu ya Yanga imetengeneza sasa kujiamini kwa opponent.
Kwa watu wapinzani.
Kwa hiyo sasa nategemea Alliance.
Kwa hiyo hicho ndio taraji kukiona kwenye mechi hii dhidi ya Alliance.
Asitarajii kuona Nugas akipigana. Sasa ila
Ambacho natarajia kukiona ndio cha kwamba Yanga watoe hofu kwa Alliance.
yani nataka nione yes, Alliance wanakujaje? Yani Alliance wanakujaje kwa Yanga? Watatumia advantage ambayo timu nyingine nne imetumia au wao wataingia sasa na uoga wa matokeo ambayo Yanga imepata kwenye mechi ya Ihefu.
Sawa.
Ya Gwambina, yes.
Jumapili ni Simba dhidi ya KMC, mchezo ambao unakwenda kupigwa usiku katika siku hiyo, na ni baada ya mchezo huo wa timu ya taifa ya wanawake vijana chini ya umri wa miaka 17. KMC unaona wakienda kuwapa shida Simba katika mchezo huu, licha ya kwamba Simba wamekuwa katika fomu nzuri ambao wametoka kushinda mchezo wao uliopita wa ligi dhidi ya Biashara, lakini pia wakitoka kushinda mchezo kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Stendi katika kombe la shirikisho.
Well, ni ngumu sana kwenda kuitabiria KMC kufanya vizuri. Naiona KMC ni timu ambayo imekuwa rahisi sana kufungika. Imekuwa ni timu ambayo ya kawaida sana. Mwanzoni wanamtoa Jackson Mayanja tukajua tatizo lipo kwa mwalimu.
Benchi la ufundi.
Ya Heririmana amepewa muda, alianza vizuri dhidi ya Mtibwa, baadaye tunaona amerudi kwenye fomu ambayo ile ile KMC tulizoea kuiona. Unaenda kukutana na Simba ambayo ina makali, Simba ambayo imeelewana, alafu Simba ambayo ina Miquissone pia ndani yake.
Kwa Miquissone ni swala jingine.
Yaani kaelezea Simba alafu kuna Miquissone.
Kuna Simba alafu kuna Miquissone.
Kuna Miquissone.
Da!
Yaani sasa tuseme kwamba sisi hapa tumekaa, yani katika viti pale wamekaa Ngoda, Rashid, Ali pamoja na Jesse Mrefu.
Of course Miquissone amekuwa mchezaji ambaye ameleta utofauti katika mchezo uliopita dhidi ya Biashara. Unajua Biashara ilikuwa ni timu ngumu sana, lakini wanasimba wamesahau kama ule mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu ya Miquissone. Amefanya mchezo ulikuwa rahisi sana, movement zake zilikuwa za hatari. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sasa hivi amekuwa akizungumzwa kutokana na utofauti ambao wapo nao. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo KMC wataanza kulifikiria, kuna mchezaji mpya Simba kaja, lakini amekuwa gumzo katika performance yake. Yaani mchezaji mpya akija kwenye timu kubwa anaweza akazungumzwa kwa mazuri kama akiwa ameperform vizuri, atazungumzwa kwa mabaya kama ataonekana hana quality ya kucheza kwenye hiyo timu. Morrison anazungumzwa Yanga kwa sababu ya performance yake ilikuwa nzuri. Miquissone anazungumzwa Simba kwa sababu ameleta utofauti, ameleta huo utofauti tunazungumza. Kwa hiyo wanaenda kutana na mazingira magumu. Naiona KMC inaenda kustruggle dhidi ya Simba.
Sema sasa tabia moja ambayo wanayo KMC, mechi
Chochote kinawezekana, lakini
Ngoja vizuri.
yoyote kubwa ni timu tofauti kabisa na unayojua.
Wao ndio. Do.
Hiyo ndio shida kubwa ambayo wanayo KMC. Ile quality ya wachezaji huwa inajimotivate yenyewe.
Sawa. Sasa ni wachache ambao wanaweza wakaruka ile.
Basi. Basi.